Naionea, naona raha sana kwa upande wangu, mimi naona raha sana, na wana Yanga wote wanaona raha juu ya usajili tulionao, tuliokuwa nao na mpaka sasa hivi tulionao, na unafanya vizuri, uko vizuri kiukweli. Na sisi huku Katavi tunasherehekea zaidi juu ya klabu yetu ya Yanga. Yanga ni timu, ni klabu kubwa, ina uwezo mkubwa kwa sasa, ina uwezo kumchukua mchezaji yoyote wa gharama, maana hata viongozi wetu hawana yale mambo ya kona kona, hawana wizi, hawana njaa, wako vizuri, sio kama wenzetu wale ambao kazi yao wenyewe wanakalia tu kukaa na lialia huku wana wezi watu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba usajili ujao, mimi naiomba klabu yangu ya Yanga ifanye vizuri zaidi, ikiwezekana na klabu bingwa tuichap, tuchukue kombe tulete Tanzania.
Kwa jina naitwa Crispin Abelisalia, shabiki wa Yanga ambaye ndio tumechukua ubingwa mfululizo miaka mitatu. Tunafurahia ubingwa ambao tumepata kwa mara nyingine, na tunaomba tuendelee kufanya vizuri, na tunaomba viongozi wa Yanga waendelee kuboresha zaidi timu yetu, na tunawapongeza sana viongozi wa Yanga kwa kuendelea kufanya vizuri na endelee kusajili vizuri zaidi hapo. Nivutia ni uongozi wa klabu. Pia kinachonivutia sana ni pale wanaposajili vizuri. Pia kinachonivutia zaidi tena ni wachezaji wanacheza vizuri kwa mfumo kumfuata mwalimu vizuri.
Tunajivunia maendeleo ambayo sasa yanaonekana kwenye klabu ya Yanga. Kwanza tunaangalia utawala. Utawala wetu tunaona umekuwa ni mzuri, lakini pia unafanya timu inaenda vizuri. Tunajivunia hicho kwamba tumefanya mabadiliko. Mabadiliko yanayofanyika sasa hizi pia tunajivunia kwa sababu ni miaka mingi, lakini namna unavyoendesha timu, mabadiliko yanayofanyika yanaleta tija. Kwa hiyo tunaona kwa miaka mitatu mfululizo ambayo tunachukua kombe, pamoja na kuchukua kombe tu tunafanya mafanikio kwenye nyanja nyingine, kuongeza wanachama. Kwa mfano mkoa wa Katavi pekee yake mpaka sasa hizi tunatimiza wanachama 186 kwenye tawi hili moja. Hayo kwetu ni mafanikio kwamba tulikuwa tuna watu ambao hawajulikani ni mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini kwa sasa tunao ambao tunawatambua kwa kadi. Sasa tunachozidi kuhamasisha kwa sasa ni kulipa ada zao, kwamba kila mwanachama aweze kulipa ada yake. Kila inapofika Julai mwaka umeisha, Julai unalipa ada. Juni mwaka unaisha, unalipa ada tena kwa mwaka moja moja kama ulivyo kwenye katiba yetu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hayo ni mafanikio tunayojivunia sisi kwamba tumeongeza idadi ya wanachama, lakini tumeongezeka matawi ya mikoa mengi sana Tanzania, yameongezeka maeneo mbalimbali. Tunawakilishi maeneo mengi. Kwa mfano sasa tutazungumzia kila mkoa una wawakilishi, utazungumzia matawi mengi kila mkoa yapo na yanazidi kuongezeka. Yanazidi kuongezeka na wanachama wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio makubwa tunayojivunia, pamoja na kwamba tumepata makombe, lakini tunaangalia, je, tunaenda wapi? Tuna mpango gani? Tunaona hata kama leo viongozi wanaweza kutoka madarakani wengine, lakini tayari msingi utakuwa umeshatengenezwa ambao ni mzuri zaidi kwenye klabu yetu ya Yanga.
Alimaarufu Muungwana. Najisikia vibaya sana kwa sababu timu ya Simba ni timu kubwa. Pamoja ya kwamba nchi yetu ya Tanzania kuna timu mbili kubwa ambayo pasipokuwa na Simba Yanga haipo, pasipokuwa na Yanga Simba haipo. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana, klabu ya Simba inatakiwa ichague viongozi bora wenye uzalendo na timu ya Simba. Waache mambo ya ujanja ujanja, wapigaji wamekuwa wengi, umeona, kiasi kwamba usajili tunasajili hovyo, matokeo yake tunaonekana kwamba Simba si timu yenye ubora, wakati ni timu inayotambulika mpaka kimataifa kwamba ni timu yenye ubora. Kwa hiyo mimi ninachopendekeza, Simba tumefanya vibaya mfululizo miaka mitatu, ambapo ingewezekana tufanye vizuri kwa kupokezana hata vijiti, Simba isingeonekana inatoka kwenye ramani.
Ya Simba ibadilishe uongozi, uongozi uje uongozi wenye uchungu na klabu, wafanye usajili wenye tija, waangalie zile namba ambazo zinakuwa zinasumbua, wapate usajili mzuri ili tupate matokeo mazuri.
Ni mshabiki kidakidaki wa Simba. Kwa kweli kwa misimu miwili mitatu Simba haijafanya vizuri hata kidogo, na tatizo kubwa ni usajili tu. Tunasajili wachezaji ambao sijui hatujawahakiki au ni vipi, lakini kwa kilabu iko vizuri na ni timu kubwa sana inafahamika Afrika, kwenye vilabu bora 10 imo. Tunachoshauri uongozi, tunaomba kamati ya usajili waweze kubadilika na wasajili kwa kina, sio kuanza kusajili msimu unataka kuisha na utafutia magwarasha. Timu bora mpaka saizi wameshafuata wachezaji waliko kwa ajili ya usajili. Hasa mpaka sisi uongozi wa Simba hatujajua kama mpaka saizi kuna viongozi au kamati ambayo iko nje kutafuta wachezaji wengine.
Sasa tumechukua kombe la Afrika kwa sababu Simba ni timu kubwa inafahamika kila kona.
Na mipango ya Simba haishii hapa wala pale, wala Simba haifananishwi na timu yoyote katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ina mipango, haijalishi ni 2027, 28 wala 30, ila mipango yake ni kuchukua kombe la Afrika. Na Mgunda akiwepo pale, mimi huwa ninamkubali sana, anajua jinsi ya kuzipanga safu. Mgunda ni mwepesi kuona kama timu inakwenda dakika zinasonga, matokeo hayapatikani, kufanya sabu haraka na kuyatafuta matokeo haraka. Kwa hiyo tunajua kama Simba yetu kwa kipindi hiki ambacho kimepitia changamoto za hapa na pale, ameikamata Mgunda katika hiki kipindi. Mgunda atatengeneza mambo mazuri. Mgunda ni kwamba tu sababu ya figisu figisu na fitina tu za ajabu ajabu za Watanzania wenzetu kutokumwamini kama Mgunda ni Mtanzania mwenzetu na ana uwezo mkubwa, kwa sababu tumechungulia hata nchi za nje tunaona kuna kocha mmoja huwa anampenda sana, ni kama ana rasta, ni kocha wa Nigeria, ni mzawa yule. Kwa hata Mgunda wangemwamini, wampe timu hata angalau wamwamini hata miaka miwili, wampe hata mkataba wa miaka miwili. Ikionekana Mgunda miaka miwili kashindwa, basi ndio tutatafuta makocha wengine, lakini Mgunda wanampaga tu anashika miezi miwili, mwezi mmoja. Ni kwamba hawana imani wakati ni mzawa yule. Mbona nchi zingine wanawaamini wazawa?